Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, kikubwa nachokukumbusha tu kama bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia na kupata vilivyo bora. Tukio ambalo nilifanya ni katika microphone sehemu hii ni issue moja tu. Kwanza kabisa utamsikia daktari bingwa ya magonjwa ya fungus kutoka hospitali ya taifa Muhimbili, Dr. Sizi. Tumezungumza naye kutoka hapa hapa studio zetu za Bdazzo Media. Ameelezea kwa jinsi gani bakteria wanaopatikana katika vijiko ambavyo mara nyingi tunatumia kula, especially kwa mama ntilie. Tunafahamu kwamba mama ntilie hata migahawani pia unaenda unakuta vijiko pale pale. Kwa hiyo unachukua unakula afu unakiacha, na pia mwenzako anaweza akaja akala kutumia kijiko kile kile, au wewe ukala kupitia kijiko ambacho ametoka kula mwenzako. Sasa ile ina impact au ina shida mbalimbali kwa sababu kile kijiko kinatakiwa kisuuzwe katika maji ya moto kabisa. Sasa ngoja tuzungumze na mtaalam kutoka hospitali ya taifa Muhimbili, anaitwa Dr. Sizi, huyu hapa kupitia Bdazzo Media.
Hivi vijiko ama uma hazisafishwi kama inavyotakiwa. Unaweza kukuta kwamba kijiko kimetoka kwa mteja, kinaingizwa tu kwenye maji kidogo, kinasafishwa na dodoki papa papa, kinafutwa, anapewa mteja mwingine. Sasa kuna wadudu wengine ni ngumu sana kufa, na ndio maana sisi Voice of Health kupitia page yetu ya VOH_updates ya Instagram tukasema kwamba ngoja tuje leo tujaribu kumsaidia huyu Mtanzania ambaye anaweza akapata shida kwa kutokujua. Unajua kuna shida kwa mfano kama ya fungus kwenye kinywa, kuna shida ya bakteria kwenye kinywa, kuna shida ya virusi kwenye kinywa. Inaweza ikampata mtu kupitia vitendo kama hivyo vya kutosafisha vijiko vizuri wakati unapompa mteja mwingine, kwa sababu kwa mfano kuna virusi kama human papilloma virus wanaweza akampata mtu kupitia sehemu nyingine, sehemu za siri, sehemu na sehemu zingine, lakini kuna wale ambao wanakuwepo katika kwenye kinywa. Kwa hiyo kama kikibaki kwenye kijiko na usiposafisha kijiko vizuri, unaweza ukamwambukiza mtu mwingine. Lakini kama kuna fungus na umesafisha tu kidogo na maji na mtu mwingine akitumia anaweza akapata vile vimelea. Lakini vile vile hata bakteria pia vile vile kama hujasafisha vizuri kutokana na ubize wa mgahawa akatumia mwingine, unaweza ukamwambukiza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama wote kwa pamoja inabidi kuwa makini juu ya hilo, na hili ni jukumu la hata hawa mabibi afya mabwana afya kuhakikisha kwamba hii migahawa ni kweli wanafanya vitu vinavyotakiwa. Kitu pekee ambacho unatakiwa kufanya, safisha kwa maji safi, safisha na sabuni. Baadaye weka chombo au sufuria kubwa lenye maji moto, watu wachukue vijiko vikiwa vinatoka katika maji yaliyokuwa ya moto, angalau vimekaa kwa dakika kadhaa. Hii inaweza ikasaidia kuua baadhi ya vimelea ambavyo vinaweza vikasababisha madhara kwa watu wengine pia.
Yes, special thanks kwa daktari bingwa wa magonjwa ya fangasi Dr. Sizi kwa kuzungumza nasi kutoka hapa hapa headquarters studio za Bdazzo Media zilizopo Tabata Segerea. Kwa kikubwa nakumbusha kama bado hujasubscribe unanisikiliza time hii, subscribe kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha bonyeza alama kengele. Hii ni sauti ya Bdazo kutoka hapa hapa headquarters za Bdazzo Media. Mimi unaweza kunipata kwenye social media zote, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, ni jina moja tu, ni Bdazo_tz. Yes, tunafahamu hali ya hewa tuliokuwa nayo katika jiji letu la Dar es Salaam pamoja na mikoa jirani of course, na pia drop comment yako. Je, mkoa uliopo mvua inanyesha? Taarifa ni kwamba hali ya hewa kwa sasa katika jiji hili la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla ni hali ya mvua, na mamlaka ya hali ya hewa kutoka Tanzania TMA imeelezea juu ya hali halisi ya mvua zinazoendelea kunyesha katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo naomba tumsikilize mkuu wa idara ya hali ya hewa kutoka TMA ameelezea vizuri zaidi. Huyu hapa.
Mamlaka ya hali ya hewa inaendelea Kutoa angalizo la kuwepo kwa vipindi vya mvua kubwa hususan katika maeneo ya pwani ya kaskazini ikiwemo mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kwa siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2021. Athari zinazoweza kujitokeza ni pamoja na baadhi ya makazi ya watu kuzungukwa na maji, halikadhalika ucheleweshwaji wa shughuli za usafiri na usafirishaji.
Thank you sana Bi Neema kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Mimi naitwa Bdazzo, unaweza kunipata kwenye social media zote, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram @bidazo_tz.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.